Kweli kabisa mtumishi, unajua katika maisha ya sasa bila Mungu sio kitu. Yaani ukitaka maisha yako yaende vizuri sana, lazima kwanza umshirikishe Mungu katika maisha yako, na utaona milango ya ikifunguka katika maisha yako, pia biashara zako pia zikifunguka.
Sawa mtumishi, muda umeisha. Tuende kanisani tukasali.
Nawe mambo ya mimi hapa toa bwana.
Sasa mwanangu ndo nini?
Unazingua wewe.
Oh, mbona ukauje?
Nipo na arosto
Au sio?
na kuhadisia huku na punguza arosto kidogo. Unajua? Yaani wale machalio na mambo ya kuomba na yani
Yaani mwanangu nina ugwadu kama wote nifurashie kwanza. Oh.
Au sio?
wananizingua ni wale machalio ni maparoko. Kwa kuna oya peleka kesi hapo kwa mkuu.
Kamatia
Oh, dogo kaita mzigo.
Dogo upi? Ah, yule dogo shampata piga tano.
Kwa kuna mzigo mmeagiza sisi.
Kabisa,
Afulu, kumbe mpo fulu.
Oh, tupo fulu yani hapa. Unajua?
Fulu kinyamsisu.
Kabisa.
Namna hiyo.
Mpaka dakika hii hajafika.
Mwanangu.
Poa polo.
Oya dogo, niaje?
Poa.
Fulu.
Fulu. Naona nastua au sio?
Sasa umechelewa.
Mbona umechelewa?
Mzigo huu hapa huu.
Ndio wenyewe mdogo wangu.
Wenyewe.
Basi fanya hivi.
Tulia basi, mbona mkasa?
Poa, chenye cha Arusha cha wapi?
Chenyewe.
Sema dogo umechelewa, ni tunayo Arusha.
Oa, lete mwanangu.
Ah, funga na utakuja Chali, mbona unakuwa
Chelewesha hapa. Wewe mwanangu ndo chenyewe.
Oh, ndo cha Arusha mdogo wangu.
Kama mdogo wangu unazingua wewe, muda unapangiwa mwingine afu unachelewa.
Oh, chenyewe. Mwanangu siku nyingine usichelewe basi.
Unazingua mwanangu, angalia.
Oh, sema nini? Mtoe mdogo wangu.
Bwana baba, kwani hata mia sasa.
Hapo basi. Wewe si wa kanisa wewe.
Oya chali. Oya chali, si uende utakuja kuchukua hela. Hebu chukua.
Mbona hela yenyewe ndogo?
Wa mdogo wangu.
Yenyewe ndogo chali.
Mambo fadi fadi, chap chapu, maskaniola.
Chali siku hizi unaona kuku ndogo.
Sepetuka haraka.
Oya tembea sasa tupate la afya mdogo wangu.
Sepetuka.
Baridi basi.
Changanya mdogo wangu.
Baridi.
Bado upo kwani?
Amen.
Pia.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kutana injili ya Bwana.
Sikilizeni wale
Haleluya.
Amen.
machalia ni wanahubiri mpaka
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
mitaani.
Maana yeye
Amen.
Msituke wanatimba hapa
alisema Bwana,
Amen.
kitaa.
heri wenye moyo safi,
Wanatimba.
Amen.
maana wao ndio watamuona Bwana.
Wanasikia hata
Amen.
Haleluya.
sauti huko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hawa wanashikilia rasta nyingi wao.
Leo mpaka umeshuka mahali hapa.
Naona pale.
Vijana wanaenda kubadilika.
Ninaona.
Roho Mtakatifu anashuka juu yao.
Kwa mwanangu bana kelele kibao afu
Kabisa kabisa.
Sema amen.
mwenyewe sielewi mpaka dakika hiyo
Amen.
Amen.
mwanangu nipate.
Amen.
Waache waache.
Oa.
Bwana
Unajua mpaka
Sasa tuanze sasa.
awabariki vijana.
wajae, unajua tunawasubiri wajae, unajua.
Vijana, habari ya uzima. Eliki.
Na huko hapa kumbe.
Geto hapa si
Eliki baba yako, eliki nyumbani hapa kazini hapa.
Vijana, Mungu anahitaji maisha yenu. Anawataka mwende mkamtumikie, sio kukaa hapa kupoteza muda.
Kabisa. Kweli.
Siku ya mwisho mtende wapi vijana wa Mungu? Kutoka Warumi sura ya 8 aya 16 na 17 inasema, leo mwenye ushuhuda pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu basi tu warisi wa Mungu, warisiwa pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Ndio. Ndio. Amen.
Neno la Mungu leo linatuambia kwamba sisi tu warisi wa Mungu, basi kama tu warisi wa Mungu tutarisi ufalme wa mbinguni.
Oa. Achia basi.
Bwana anasema heri wao wote wanitumikiao
Oa, achia oa.
Kwa mwanangu sielewi yani nipeni muziki basi.
mimi. Sasa mwisho, siku ya mwisho ataona ufalme wa mbinguni. Bwana anahitaji maisha yenu. Bwana anahitaji kubadilike vijana.
Ndio.
Kuweni tayari kubadilika.
Ndio.
Kuweni tayari kumfuata Yesu.
Oa basi nyamaza.
Maana Yesu alisema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake aweze kunifuata.
Ndio.
Yesu umsamehe kijana huyu kwa sababu hajui anayotenda. Anamwibia mtumishi wa Mungu na ashindwe kwa jina la Yesu.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Oa basi mpira, unajua?
Jina la Yesu.
Chapu yani. Oa, unasikia wewe?
Jina la Yesu.
Chapu yani, si unajua? Sitaki kuwaona hapo.
Hata kama mkitupiga, lakini
Changanya baridi basi, tembea basi.
Oa, chapu sitaki.
Mungu anasema hivi, Mungu hata.
Baba.
Wewe.
Nirudi hapa.
Oa, sema nini?
Rudi hapa.
Ama chali ndio wanazompiga kelele hapo geto hii.
Au sio?
Tanzania iokolewa. Walevi wanakunywa mpaka wanasahau. Sijui wamemtega. Lakini mimi mtumishi nipite.
Moja moja sio mbaya, kwani kuna aliyeniona hapa? Hamna aliyeniona hapa. Sije akaenda kunisingizia huko kanisani, oh, Eliki kawa mlevi. Au niache? Hapana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ndio jamani, mtoto wa Yesu jamani.
Paswa kusalisali. Unapaswa ungane na sisi ili tukupatie utajiri. Shika hichi kinywaji. Shika! Washawishi na wenzako.
Eliki mimi huyu? Fanya sielewi. Si kichwa wangu ni mzima kweli, mbona hivi natokea hivi natokea hivi. Ngoja tu nirudi huko.
Kwenda hapa. Alikuwa anaumwa, sasa kuumwa umwa ili akasafirishwa. Sisi kama kanisa alikupata nafasi ya kwenda kumuona mkoani. Sasa hivi nasikia amerudi nyumbani, tunaenda kwa ajili ya maombi. Maana kakuita leo. Ndio. Lakini mahali kwenyewe ndo hapa. Hapa. Angalia hapa ndio. Naona mambo imefungwa si yupo. Odi. Odi. Yes, hayupo. Naona hayupo. Piga maombi hapa hapa.
Cha nguvu za giza katika jina la Yesu, mfalme wa amani.
Tunabariki familia hii. Bariki biashara zao Baba. Waondolee zile nguvu zote za giza Baba.
Bwana, ulisema niiteni Jehova nami nitaitika Jehova.
Shusha jeshi lako la malaika.
Nasi tunakuita Bwana
Endelee kuilinda jina la Yesu. Mungu unayeweza, Mungu unayetosha.
Yesu, tunakuita Bwana, tunakuita Jehova, tunakuita Yesu, tunakuita Jehova Bwana, ulisema niiteni nami nitaitika Tunakuita Yesu, tunakuita Jehova, tunakuita Bwana, tunakuita Yesu, katika jina la Yesu tunakuita Bwana, tunakuita Yesu, tunakuita Jehova, tunakuita Bwana.
Bariki familia hii, bariki nyumba hii Baba. Katika jina la Yesu Kristo. Shuka mahali hapa. Shuka ndani ya nyumba hii. Shusha jeshi lako la malaika Baba. Na kwa kinga na siri ya mauti yote yanayotokea. Jina la Yesu. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Mungu Baba Mwenyezi, Mungu wa majeshi, Mungu unatumikia siku zote, Mungu unaongoza waja wako.
Yesu simama mwenyewe Bwana, Yesu simama mwenyewe Jehova, Yesu simama mwenyewe Bwana.
Endelea kuongoza familia hii, endelea kuilinda, endelea kuibariki, endelea kuitakasa Baba.
Endelea kubariki, endelea kuitakasa Jehova, endelea kuitakasa Bwana, endelea kuitakasa Jehova, endelea kuitakasa Bwana, endelea kuitakasa Jehova.
Iondolee vikwazo vyote vinavyosumbua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu, Mungu unatosha, Mungu unaweza, Mungu unaibariki kwa jina la Yesu.
Wewe ni Bwana unayeweza Jehova, unayeweza Jehova, unayeweza Eric.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu.
Moto Yesu. Eliki yangu ni pombe.
Mtumishi, kitu gani hichi?
Ile tumalizie maombi yaliyotuleta hapa kwanza.
Tushukuru Mungu, tumshukuru.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya familia hii Baba.
Asante Bwana, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Bwana unayetamalaki Bwana mataifa yote Bwana.
Endelea kuilinda, shusha jeshi lako la malaika. Liendelee kubariki nyumba hii na kuilinda siku zote. Ee Yesu Kristo, tunakuomba kwa kuwa tunaamini utajibu yoyote.
Asante Jehova, na wakati huu na saa hii Bwana, tukiamini tumeomba Bwana utafanya katika jina la Yesu.
Amina.
Amina. Sasa huyu tumchukue tuondoke naye.
Ete Biblia mshikie ubebe mtumishi.
Hebu nishikie kwanza Biblia kwanza.
Unaweza kumbeba mwenyewe?
Ananuka pombe.
Bebe vizuri, bebe vizuri. Hii pombe tuache hapa. Tunaweza tukapotea sana.
Kazi. Kwa nini mmeshindwa kazi?
Hawa ni watoto wadogo sana, tutawakamata.
Walete!
Katika jina la Yesu, tunaharibu kila nguvu za giza.
Tunakuvunja jina la Yesu. Moto Yesu shuke mahali hapa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaharibu kila nguvu za giza, tunabomoa kila nguvu za giza.
Katika jina la Yesu. Tunakuteketeza mahali ndugu yako jina la Yesu. Jina la Yesu. Moto Yesu.
Ee Mungu wangu, katika jina la Yesu tunaharibu kila nguvu za giza, tunabomoa kila mipango uovu shetani ibilisi, tunaharibu katika jina la Yesu, mfalme wa amani.
Jina la Yesu tunakuvunja nguvu za shusha moto wa Yesu mahali hapa katika jina la Yesu. Shusha jeshi lako la malaika Baba. Mahali hapa kunyanyua. Maana katika Luka 10:19 umetokea yale mamlaka ukanyaga tunakukanyaga.
Bwana, tunabomoa katika jina la Yesu.
Boni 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 boni. Nazingua. Hivi kitanda kinachao simlale bwana.
Wewe lala mwenyewe bwana.
Tutaomba hata asubuhi kanisani, mbona tunaomba mchoki kuomba.
Wewe lala mwenyewe bwana. Unajua mtumishi, safari yetu ya wokovu ni ndefu sana na ina vikwazo vingi.
Ndio. Kweli.
Na unajua siku zote safari njema huwa na vikwazo vingi. Kwa hiyo inabidi tumuombe Mungu atubariki katika hii safari yetu.
Kabisa. Hakuna mtu aliyopata maisha rahisi rahisi bila kupitia vikwazo. Vikwazo vipo. Na ukitaka kufanikiwa, yani lazima kupitia vikwazo.
Ongea chochote. Alafu nishakumbuka kitu kimoja. Katika hii safari ya wokovu ina njia ndefu na ni nyembamba. Maana yake wanaoenda huku ni wachache.
Kabisa.
Na kuna njia nyingine ni nene na ni fupi. Wanaenda huko ni wale walioshinda matumizi na nini.
Yaani mtumishi.
Ila sisi tumuombe Mungu. Na majaribu katika safari, basi ujue hiyo safari ni njema.
Ndio. Sema.
Mtumishi, watu wanapendeza siku hizi.
Kapendeza kweli jamaa.
Kijana, hupaswi kuogopa. Na kila jambo mtegemeeni Mungu.
Ndio uchote maji.
Na msiipate dunia. Dunia ya kwangu
Kwani wewe nani?
haupaswi kunijua. Ila tenda nijua.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mishi, tumsifu kwa lipi? Ah, hebu tembea zako. Dada. Mambo. Mzima. Ah, inabidi na mimi nirudishe. Tunaendelea kwenda. Kidogo tena. Kaze. Unakuwa na hofu na nini?
Nzuri.
Sa?
Marahaba, ujambo mtoto?
Jambo, naomba biskuti ya 500.
Ah, biskuti ya 500. Okay, biskuti ya 500.
Upo. Sembe kidogo. Na nini kingine? Sembe tu.
Tuliwaambia acheni kusalisali, hamkutuelewa.
Sina Yesu. Hatakupi chochote.
Na hii ni kauli kuu kutoka makao makuu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sina Yesu.
Chochote.
Acheni kufuatilia Eriki.
Tisha.
Eriki ni wa kwetu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto wa Yesu.
Maana katika Luka 10:19 unatupea mamlaka kwa Nipe pale Roho Mtakatifu alinishukia hadi ningesema hemi.
Hata mimi neno
Hata mimi pia.
Ana mahubiri yake mchungaji alikuwa ni mazuri sana.
Yaani hata mimi pia mchungaji kwa hiyo ambayo kahubiri leo, yaani anasema kweli nimemuelewa sana.
Pia na mimi.
Yaani nimemuelewa kiufupi yani.
Ya msingi ni kuzingatia. Unajua unaweza uelewe kitu lakini kuzingatia hiyo ngumu.
Hiyo ni kweli kabisa.
Wewe unasemaje?
Kweli bwana.
Eh.
Sina Yesu. Sina Yesu.
Tuliwaambia tutakaporudi tutaondoka na nyie, hamkutuelewa.
Kuanzia sasa hivi mimi sio mwenzenu. Sio mwenzenu, Eric tabaki nyumbani, mimi niko upande huo. Wajuba mimi nipo na nyinyi.
Kutuelewa.
Ndio mchungaji wetu hatupungukiwa kitu.
Nashindwa kuelewa kwa nini tunapitia haya. Nashindwa kuelewa kabisa. Kwa nini tunapitia haya sisi? Nashindwa kuelewa kabisa. Pengine nishachanganyikiwa.
Msinung'unike, msifadhaike, msiogope. Bwana yu nanyi.
Kwani wewe nani?
Hampaswi kujua. Tumekuja kuwakomboa. Haya, twendeni.
Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu.